Taarifa hiyo.
Kikosi hicho kinajulikana kama Genge Suppression Force GSF kitakuwa na hadi polisi na wanajeshi 5550 wenye uwezo wa kuwaweka kizuizini washtakiwa wa genge. GSF itaongeza ujumbe wa kimataifa wa msaada wa usalama unaoongozwa na Kenya MSS, kikosi ambacho kilikusudiwa kuwa na hadi wanachama 2500, lakini kikakumbwa na upungufu mkubwa na kimekuwa na wakati mgumu kuzuia ghasia tangu kutumwa nchini humo mwaka 2023.
Powerful.
So we've just entered the area of Paquot, which is yet another neighborhood in this city that's completely controlled by gangs now.
Kwa hiyo tumeingia katika mji ambao unaonekana na machafuko mengi na mapigano.
Oh, I think they can see one of the gang members.
Na hayo yanayosikika ni mirindimo ya risasi.
Within minutes we come under fire.
We've just been shot at by the gangs, and it seems like they've aimed for the tires. Our front tire is now flat, and so we're looking for a safe place to park and assess the damage.
Kinachosikika hapo ni majibizano ya mlio wa risasi, na tumejitahidi kuelekea eneo lenye usalama kwa sababu gari letu limeharibika kwa kupigwa risasi.
I mean, there's only so much that the Kenyan police can do from inside this vehicle. They are outnumbered. There are thousands of men out there.
Zaidi ya watu 5500 waliuawa katika ghasia zinazohusiana na magenge nchini Haiti mwaka wa 2024. Magenge yenye silaha kwa sasa yanadhibiti takriban asilimia 85 ya mji mkuu Port-au-Prince. Mimi ni Omari Msonde wa Domeco TV.